Katika kuhakikisha kuwa Bunge la 15 la Tanzania linaendana na falsafa ya hapa kazi tu, Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Serikali CAG kwa pamoja zitafanya mafunzo ya kujenga uwezo kwa wabunge juu ya matumizi bora zaidi ya fedha za serikali kwa taasisi zake na mashirika ya umma ili kuongeza ustawi kwa jamii.
Spika wa Bunge Job Ndugai amekutana na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Juma Assad kutafakari hotuba ya uzinduzi wa Bunge iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye amesisitiza uwajibikaji, weledi na utawala bora na ujenzi wa uchumi imara na maendeleo endelevu ya rasilimali za nchi kwa maendeleo ya watu.
Tumezungumza namna ambavyo inabidi CAG atengeneze mada maalum muhimu, kwa sababu bunge hili ni jipya, ili aweze kuja mbele ya wabunge wote katika utaratibu wa semina na kuweza kuwaseminisha kuhusu masuala yanayoendana na matumizi ya fedha za serikali.
Ili kuhakikisha fedha za serikali zinakidhi malengo yake, ni lazima kuwepo kwa taasisi ya ukaguzi wa hesabu unaolenga kuimarisha uwajibikaji na thamani ya fedha katika makusanyo na matumizi ya rasilimali za umma. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Juma Assad amezungumzia sheria ya bajeti ya mwaka 2014 na athari ya sheria hiyo ikiwa haitafanyiwa marekebisho katika kudhibiti na kusimamia rasilimali.
Mswada ule una athari kubwa kwetu, unaondoa financial independence ya National Audit Office kwa sababu bajeti yetu badala ya kupitishwa na PAC sasa inapitishwa na Budget Committee ya Bunge, na si mpango mzuri kwa sababu katika nchi zote za Jumuiya ya Madola budget committee ambayo inashughulika na budget National Audit Office ni PAC.
Katika hatua nyingine, aliyekuwa spika wa bunge la 10 Anne Makinda amekabidhi ofisi ya spika wa bunge la 11 Job Ndugai na kuahidi kumpa ushirikiano. Alikadhalika, naibu spika wa bunge la 10 amemkabidhi ofisi naibu spika wa bunge la 11 Dr. Tulia Mwansasu. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.